Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu. Ijumaa karimu, tupo sawa sawa, tupo vizuri. Niambie ndugu yangu.
Dabi umeiona jana?
Dabi tumeiona, tumevutiwa, tumeenjoy, tumefurahi, lakini kubwa zaidi tumeshinda. Hatukushinda kwa figisu, hatukushinda kwa fluku kama baadhi ya watu wanavyosema. Tumeshinda kwa uzoefu, tumeshinda kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu. Tunafahamu ubora wa Simba, tunafahamu historia ya Simba na tunaamini Simba jana ametupa game tafu, Simba jana ametupa mechi nzuri, lakini uzoefu na ubora wetu umetupelekea sisi tukashinda mchezo wa jana.
Goli 8 jana zimeishia wapi Dosi? Tuanzie hapo.
Na mchezo una sehemu kuu tatu, ndani ya uwanja, nje ya uwanja na kwenye magazeti. Midomoni tulishinda goli 8, lakini ndani ya uwanja tumeshinda goli 1. This is football. Mengine yote ni gonjera tu kwenye mpira, lakini jana tumeona namna football ilivyochezwa. Naamini Watanzania wengi wameenjoy, wamefurahi. Lakini kuna jambo moja halikuwa sawa ndani ya uwanja. Pengine
Lipi hilo?
tumeona mwamuzi alivyoharibu mchezo wa jana. Mwamuzi ameuharibu sana mchezo wa jana. Kuna matukio ya haki. Kuna matukio ya haki mwamuzi alitakiwa kuyafanya akashindwa kuyafanya. Moja, tukio la penalty la Kevin Kijiri. Very clear penalty. Simba wali deserve kupata ile penalty. Yanga wali deserve kupata penalty kupitia kwa Stephane Aziz Ki. Lakini Yanga pia walifunga goli kwa Stephane Aziz Ki. Haya yote mwamuzi ameshindwa kuyatafsiri kwenye sheria 17 za mpira. Tunamlaumu, hatukupendelezwa kwa jambo alilofanya Hery Sasii. Tunafahamu ubora wake na tunafahamu uwezo wake. Lakini jana mechi ilimshinda kwa asilimia zote.
Jana mwamuzi?
Mechi jana ilimshinda kwa asilimia zote Engineer Hersi Said.
Okay.
Sheikh, mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inateka hisia za Watanzania wengi sana. Ni mechi ambayo inachukua hisia za wanamichezo wote duniani. Na naamini kwenye hii dabi ya Simba na Yanga ni namba 5 namba 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hapo unapata tafsiri kwamba huu mchezo ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo unahitaji mwamuzi ambaye pengine anatembea na moment, pengine mwamuzi ambaye yuko very very key. Jana tumemwona Hery Sasii, mchezaji yeyote akimsemea mwenzake anapiga faulu. Yaani Yanga ilikuwa ikifanya kidogo tu mwamuzi aweka faulu. Ndio. Mchezo ulikosa ladha kwa sababu ya firimbi nyingi za mwamuzi. Sisi tumekwenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuenjoy football. Wana Simba wamesajili, wana Yanga wameboresha timu yao. Mimi naamini kama sio ubora na uzoefu wa Yanga, mechi ya jana Simba wangetufunga. Kwa sababu ya mwamuzi. Mwamuzi hakuwa sawa. Nyinyi waandishi mkuona goli la halali kabisa la Stephane Aziz Ki. Mimi nimeona, nimezungumza kiutani kwa mtani wangu mbele, nikamwambia inawezekana kutokana na Stephane Aziz Ki kila mechi anakutana na Simba lazima wafunge. Ameona jana, ameona kukataa ile goli. Lakini ni goli halali, ni goli ambalo alikuwa na makando kando, na ni goli ambalo pengine lingemuongezea nani status ya Stephane Aziz Ki kuifunga Simba kila muda.
Tuondoke huko turudie huku. Wapinzani jana mmewaonaje kwanza?
Wako vizuri, wako vizuri sana. Naamini ndani ya misimu miwili, msimu mmoja ambao wakicheza hivi hivi watakuwa na timu kubwa sana kwenye bara la Afrika. Tunaona wanakwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho, pengine kwenye ama kombe la shirikisho Simba ndo anaweza kawa bingwa kama akicheza kama alivyocheza jana. Kama unajua wakati mwingine inawezekana mechi ya dabi inakuwa na ufanisi mkubwa sana, lakini kama ufanisi huu Simba aliotumia jana akiendelea mpaka msimu mzima, Simba anaweza akapata chochote kwenye ligi kuu,
Mpaka ubingwa anaweza akachukua.
anaweza akapata kitu chochote, anaweza akapata nafasi ya pili.
Mbona kwenye ubingwa unatoka?
Bado tusiwape pressure wana Simba. Yaani wana Simba lazima mkae na mfahamu timu yenu inajengwa, na kwa bahati nzuri msingi wa timu yenu ni mzuri. Tunaona wachezaji 13 wapya kwenye timu yao, benchi zima la ufundi lipo kwenye timu yao, lakini unaona wamekwenda kutoa upinzani wa hali ya juu kwa bingwa mtetezi, kwa bingwa CRDB, kwa mtu ambaye amecheza nusu fainali ya ligi, robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio jambo dogo. Hapa Simba hawajapata chemistry, lakini fikiria kesho na kesho kutwa Simba itakuwaje. Niwapongeze sana Simba Sport Club, wamecheza vizuri na naamini huko mbele Simba watatoa kitu chochote kwenye Tanzania.
Tumzungumzie mfungaji bora wa goli la mchezo, Maxi Mpia Nzengeli. Unamzungumziaje touch zake yeye pamoja na Pacome Zouzoua, bila kumsahau Khalid Aucho Doctor, kafanya makubwa sana jana.
Wachezaji wote wa Yanga wamecheza vizuri sana. Pressure wamejua kuimudu, skills wamejua kuzimudu, lakini wamejua kuihandle mechi nzima. Na ndio maana unaona bao lilofungwa na Max Nzengeli ni contribution ya timu ya wachezaji wote wa Yanga.
Tunaona pasi zimepigwa kama Real Madrid, watu wanapeana pesa pa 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 mpaka chuma. Jana nilikuwa nasikiliza mpira baada ya mechi kuisha Benjamin Mkapa, nilikwenda kusikiliza mpira kwenye Azam kupitia lugha ya Kiingereza Peter Otai. Yaani baada ya kumtaja Max Nzengeli akamtaja Kylian Mbappe. Yaani baada ya kumtaja Khalid Aucho amemtaja Casemiro. Yaani baada ya kumtaja Duke Abuya amemtaja Bellingham. Bellingham unamjua? Hatari sana. She, kama ingelikuwa sio muamuzi, Simba kwa tunafunga zaidi ya chuma tatu.
Kama ingekuwa sasa hii ni huruma ya mwamuzi au?
Sio muamuzi. Inawezekana. Inawezekana, lakini sitaki kukubali 100%.
Kwa hiyo kama sio
Kama sio mwamuzi, ndio kuna magoli halali. Kuna kile ambayo penalty zimekataliwa Yanga na Simba. Kuna magoli yamekataliwa. Ninyi hamkuona waandishi? Lakini ule ndio ukubwa wa Yanga. Msimu uliopita tulicheza na mechi ya ngao dhidi ya Simba Tanga. Tulifunga chuma mbili, mwamuzi nafikiri alikuwa Jenes Ruki akazikataa zile goli. Lakini jana tumefunga chuma tatu, refa akakubali moja, dakika 9 zimemalizika, tumeingia nusu finali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Tuzungumzie kwa upande wa pili watani wako. Jana tumemshuhudia Debora Fernandes akikata umeme kweli kweli, kumzuia Khalid Aucho, kumzuia Duke Abuya, pasipokuwa kuna kutembea kwake, mikimbio yake haikuwa sahihi, japo alikuwa anapiga back pass nyingi. Kiwango chake unakionaje?
Wewe ndio unasema mikimbio haikuwa sahihi wewe. Lakini sisi mashabiki na wanachama wa Yanga tumeridhika. Tumefurahi. Unajua uwezo ukachukua daraja moja la Debora na Khalid Aucho. Never. Hayafanani kabisa madaraja. Khalid Aucho ni top midfielder kwenye bara la Afrika, top. Amecheza muda mrefu, ana experience, ana very exposure kwenye mpira wa bara la Afrika.
Kwenye bara la Afrika?
Amecheza muda mrefu. Nyinyi mnajua amecheza Saudi, amecheza Tanzania, amecheza Uganda, amecheza Misri. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha kwenye hizi ligi. Ana uzoefu wa kutosha kwenye hizi dabi. Lakini pia lazima tumpongeze Debora, amejitahidi kuzuia kukata mashambulizi yetu. Kwa sababu kama tulivyokuambia tulikuwa tuna mpango kazi wa kumfunga Simba zaidi ya chuma tatu. Na sisi tuliwaambia kama tungewafunga Simba goli mbili, ushindi ulikuwa ni wa kwao.
Kama
Tungewafunga Simba chuma hizi, ushindi ulikuwa ni wa kwao.
mbili.
Lakini tumewafunga chuma moja, basi tulikuwa ushindi wetu.
Kwa nini
Kwa sababu ubora wetu. Hakuna timu yoyote kwenye bara la Afrika sasa hivi haitamani kuifunga Yanga.
hakuna?
Hakuna timu yoyote kwenye hili bara la Afrika ambayo haitamani kucheza na Yanga kisha kuifunga Yanga. Na ndio maana unaona Simba jana amefunga, haikuwa story.
Lakini si mnaona
Badilisha upepo, Simba angeshinda jana ingekuwaje? Mpaka mama zetu angetukanwa.
Simba angeshinda jana.
Hii ndio Simba.
Bwana, tuzungumzie hii hapa. Wamesajili watoto, wamesajili vijana, lakini baada ya mpira kumalizika tu, mwamuzi kumaliza kipenga chake cha mwisho tu hapo, kila mchezaji wa Yanga alionekana kalala chini, yuko hoi bin taabani.
Wachezaji wawili wa Simba Sport Club, mmoja anavaa jezi namba 10, simjui jina lake, aitwa nani? Na mwingine walimfuata Stefano.